Give thanks to God. The Lord is with us. What can a mere man do to me?
Movie inaitwa Emancipation ikiwa na maana ya ukombozi, na hii isichanganywe na maana au tafsiri ya neno freedom, kwani maneno haya yana tafsiri sawa katika nyakati tofauti. Freedom tafsiri yake ni ukombozi pasipo na kuwa kizuizini, kufungwa au kuwa utumwani, lakini neno emancipation ni ukombozi unaotafutwa na mtu aliyekuwa kizuizini, kufungwa ama kuwa utumwani. Na humu ndani amerejea Will Smith, ambapo alipata changamoto kwenye tuzo za Oscar baada ya kumpiga kibao mchekeshaji Chris Rock na kufungiwa na waanzilishi wa tuzo hizo za Oscar. Movie ya Emancipation imetoka Disemba 9 mwaka huu 2022 ikiwa ina urefu wa saa 2 na dakika 12 pekee. Rate yake ni 5.9 ya 10 na imependwa kwa asilimia 80 ya watumiaji wa Google duniani kote ambao wameweza kuitazama movie hii. Na gharama ya movie hii inakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 120. Hapo mwanzoni nimekueleza kuwa movie hii inahusisha kisa cha kweli ambacho kilitokea miaka ya 1860 huko Marekani, ambapo nchi hiyo ilipitia kipindi kigumu cha vita kali. Na ulipofika mwaka 1863, rais wa nchi hiyo kipindi hicho Abraham Lincoln alitoa tamko la kwamba watu wote walioshikiliwa kama watumwa katika hali ya uasi kuanzia sasa wanatakiwa wawe huru. Na hayo ndiyo yalikuwa maneno ya rais wa Marekani kipindi hicho. Sasa hii movie inamzungumzia Will Smith akiwa amevaa uhusika wa mtumwa aliyeitwa Gordon, ambapo kwenye hii movie Will Smith amevaa uhusika huo kwa jina la Peter, ambapo Peter akiwa utumwani aliendesha harakati za kimapinduzi na ukombozi ili aweze kurejea na kukutana na familia yake. Je, Peter atafanikiwa kufikia malengo yake ya kujikomboa na kukomboa wenzake kutoka utumwani? Bwana we, hili ni bonge moja la action movie kwa mwaka huu 2022. Hii ni Movies Updates ya NMG Radio. Usiache kufuatilia vipindi mbalimbali vya NMG Radio kupitia linki ya www.muziktiza.blogspot.com. Lakini pia usisahau kusubscribe Nurdin TV kwa updates kali za movie kama hizi. Subscribe kwa taarifa zaidi. Asante na kwa heri kwa sasa.